Dada wa msanii Diamond Platnumz, Esma Platnumz, anaonekana kutumia ukurasa wake wa Instagram kuiomba familia yake msamaha, na hili linakuja mara baada ya siku za hivi karibuni kuwa kuna story kwamba Esma Platnumz na familia yake hawako sawa kutokana na yeye kujirekodi na kuweka wazi video ambayo ilikuwa ikimuonyesha akiimba wimbo wa Single Again ya kwake Harmonize. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Esma ameweka picha akiwa kwenye gari yake mpya aina ya Range Rover na ameisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi, na nukuu: binadamu huenda tukakosea kwa makusudi au bahati mbaya, au hata shetani akaja kwako kwa majaribu akashinda kwa nguvu zake. Katika kuelekea mwezi mtukufu, kuna wengi niliowakwaza, mama yangu, ndugu zangu wa karibu, kaka zangu, mkiwa nyie mna vinyongo, hata funga yangu haitokubaliwa kwa Allah. Na waahidi nitakuwa dada bora kwenu. I'm sorry. Akaiweka kwa herufi kubwa kabisa, alafu akamtag Mama Dangote, mama yake, akamtag Romy Jons, akamtagi Diamond Platnumz, akamtag pia Idi Santos pamoja na Ricardo Momo. Huu msamaha uwafikie hao, lakini hakuishia hapo, aliandika thank you love, wewe ni bora mwenye ushawishi na una maneno ya busara na una hofu ya Mungu, alafu akamtag Zuchu pale. Sasa huenda Zuchu alihusika pia kwenye kutengeneza msamaha huu ukawezekana, pia amepewa shukrani zake hapo. Ricardo Momo amesema tu ya gange yajayo. Idi Santos ameweka emoji za kopa kopa akimaanisha ni upendo tu. So ujumbe umewafikia wote naamini. Kutoka kuna reaction gani, mimi nitafanya juhudi au jitihada za kuwatafuta wanafamilia ili kuweza kufahamu wamefikia wapi kuhusiana na msamaha wao kwa Esma Platnumz. Subscribe sasa hivi kwenye YouTube channel yetu ili usipitwe na stories kibao, lakini endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari. Usisahau pia kutumia usafiri wa farasi kwa sababu sasa hivi wameshatoka kutoa mafuta kwa bodaboda, sasa hivi ni zamu ya bajaji. So kwa wale mafarasi captain, kuna ofa yenu, unaweza kujishindia mafuta ya bure kutoka Farasi. Hapa ni madereva 100 wa bajaji watahusika wenye safari nyingi zaidi na farasi ndani ya wiki hii hapa ninayozungumzia leo ni Jumanne. Watawekewa mafuta bure kabisa siku ya Jumatatu tarehe 27 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Ofa hii ni kwa madereva wote waliosajiliwa na Farasi Captains. Madereva wa magari watafuatia wiki ijayo. So endelea kutumia Farasi application, endelea pia kutumia Farasi Captain ili uendelee kupata ofa tofauti tofauti kutoka kwao. Usahau pia tuko na Supermet, unaweza kufollow kupitia ukurasa wa Instagram @supermet_tz.